Lakini leo nimesimama hapa kwa ajili ya kuzungumzia kuhusu Bunge Bonanza ambalo tunategemea kulifanya tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024 katika viwanja vya shule ya sekondari pale John Merlin Mihuji. Bonanza hili ni bonanza ambalo ni mwendelezo wa mabonanza ambayo tumekuwa tukiyafanya mara kwa mara, lakini hili linadhaminiwa na benki ya NMB ambao pia wamekuwa wakidhamini mabonanza mengine ambayo tulikuwa tukifanya hapa bungeni. Waandishi wa habari tumewalikeni kwanza kwa niaba ya Mheshimiwa Spika kuwaombeni sana ushiriki wenu kwenye hili tukio, lakini pili kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata taarifa nini ambacho kinaendelea kwenye tukio letu. Bonanza tarehe 31 ni bonanza ambalo limekusudia kwa ajili ya kuleta hamasa ya michezo nchini, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini pili kuleta tafsiri na maono ya Mheshimiwa Spika ambao wakati wote amekuwa akisisitiza kwamba bunge liwe na ushirikiano na taasisi zingine. Kwa hiyo bonanza hili tunaenda kudumisha mshikamano kati ya bunge na watumishi wa bunge, lakini pia pamoja na taasisi zingine za serikali na taasisi binafsi. Na bonanza hili limesimamiwa na NMB kwenye kila kitu, kuidhamini shughuli nzima ya siku hiyo. Na nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Spika na kwa niaba ya kamati tendaji ya Bunge Bonanza kuwapongeza watu wa NMB. Wamekuwa wakitupa ushirikiano mara kwa mara kwenye sekta mbalimbali, hususan sekta ya michezo hapa bungeni. Tumekuwa tukiwaomba support na wamekuwa wakituunga mkono. Wamekuwa wakituunga mkono kama bunge, lakini pia ukimfuata hata mbunge moja moja wamekuwa wakizungumza kwamba NMB imekuwa ikiwaunga mkono kwenye majimbo yao. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba NMB iko karibu zaidi na wananchi, kwa maana kwamba kutoa huduma, lakini pia kudumisha mahusiano. Bonanza yetu pia, mbali ya kudumisha ushirikiano, tunakusudia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Mmeona kampeni ambayo ikiendelea ya kuhamasisha ili wananchi waweze kupambana na magonjwa sio ya kuambukiza ikiwemo visukari, pressure na magonjwa ya moyo, ambapo tumejifunza na tumekuwa tukiona kwamba serikali inatumia fedha nyingi sana kwenye kutibu na kudhamini wagonjwa ambao wamekuwa na matatizo, hususan matatizo ya figo ambao mengine yanatokana kwa watu wengine kutokuwa kufanya mazoezi, utaratibu wa kutofanya mazoezi. Kwa hiyo sisi kama bunge tunahamasisha wananchi, lakini taifa, lakini tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwamba watu wafanye mazoezi ili kujikinga na kujiweka fiti kwenye sekta ya afya zao. Na kauli mbiu ya bonanza hili, tuna kauli ya kubwa ambayo tumeiandaa ambayo inaendana na majira ya sasa ambayo serikali inaelekea, ni shiriki uchaguzi kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tunaenda kwenye bonanza, lakini tukisisitiza pia wananchi washiriki uchaguzi, kwa sababu hakuna chombo kilichoko kwenye nchi yetu kina exist kama serikali haipo. Serikali ipo, ndio maana vyombo pia vina exist. Kwa hiyo serikali inapatikana kwa mfumo wa uchaguzi. Kwa hiyo tumeona ni vyema pia tukasisitiza wananchi waweze kushiriki kwenye uchaguzi. Bonanza hili inaenda kuwa kubwa zaidi. Ukubwa wake uko katika tafsiri tofauti tofauti. Tafsiri ya kwanza ni aina ya watu ambao wanaenda kushiriki kwenye bonanza. Tunashiriki wabunge, watumishi wa bunge, lakini wafanyakazi na watumishi wa NMB. Lakini pili, tuna taasisi za serikali ambazo tunaenda kushirikiana kwenye michezo mbalimbali. Mathalani kwenye mchezo wa mpira miguu tutacheza bunge vs NMB, lakini mpira wa pete tutacheza bunge vs NMB. Mchezo wa kuvuta kamba wanaume itakuwa ni bunge dhidi ya TANESCO, lakini mchezo wa kuvuta kamba wanawake utakuwa ni bunge dhidi ya Wizara ya Maji, lakini pia mpira wa kikapu wanaume utakuwa ni bunge dhidi ya TANAPA. Kwa hiyo muone kwamba tuna taasisi za kama TANESCO, TANAPA na Wizara ya Maji ambazo pia zitashiriki kwenye hili bonanza. Kwa hiyo tunawaomba sana ushiriki wenu. Lakini mbali na hapo, tumekuwa na mahusiano ya karibu pamoja na serikali ya lile eneo ambalo tunaenda kufanya bonanza, kwa maana ya Mihuji. Kuna waheshimiwa madiwani wa pale na wananchi wa pale wameonyesha kabisa kwamba watashirikiana na sisi bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanatoa support na nguvu yao kuhamasisha na kuchangamsha bonanza letu, kwa sababu pia nao watakuwa na fursa ya kushiriki kwenye michezo ile ya burudani ambayo sisi kama bunge tumeona pia mahusiano na wananchi wetu, kwa sababu sisi ni wawakilishi wa wananchi, lazima yawepo kwa ukaribu zaidi. Lakini lingine, tutakuwepo na vikundi vya jogging clubs vyote Dodoma, zaidi ya vikundi 8 vya jogging clubs Dodoma chini ya mwenyekiti wao, tutakuwepo nao pia kwenye bonanza hili. Kwa hiyo ni bonanza ambalo litakuwa na mvuto, lakini pia itakuwa na shamra shamra nyingi. Na bonanza litaanza majira ya saa 12 kamili viwanja vya Chuo cha Mipango, na tutafanya matembezi kutoka pale kuelekea viwanja vya John Merlin. Atakayeongoza matembezi ni mgeni rasmi wa bonanza lenyewe ambaye ni Dr. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Mashaka Doto Biteko, Atakayeongoza matembezi yao, lakini pia Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano pamoja na Mheshimiwa Naibu Spika na Katibu wa Bunge watakuwa pia ni sehemu ya viongozi ambao tutakuwa nao kwenye matembezi hayo. Kwa ndugu waandishi wa habari, na washukuru na ninawakaribisha sana na nyie mshiriki wenu kwenye hili tukio. Tunafanya haya si kwa ajili ya kujifurahisha. Tunafanya haya kuhakikisha kwamba bunge pia tumekuwa tukipitisha hapa bajeti ya Wizara ya Michezo, lakini bajeti ya Wizara ya Afya, vyote hivi tunatakiwa tuvionyeshe kwa vitendo kwamba na sisi wenyewe tunashiriki kwenye michezo physical kwa kuonekana kwenye matukio. Kwa hiyo na tumpongeze na tumshukuru Mheshimiwa Spika, naye ameweka kusudio la wazi kwamba wabunge wote lazima washiriki, na ndio maana amesitisha. Mliona tangazo jana lilivyotoka kwenye vyombo vya habari kwamba kamati zote ambazo zilikuwa zinakusudia kusafiri wiki hii, weekend hii hazitasafiri ili wote waweze kushirikiana pamoja na wabunge wengine na watumishi wengine na hao ambao tumewataja tutakushirikiana nao. Tunashukuru sana NMB, mmekuwa na sisi bega kwa bega. Hasa nafasi yenu niwakaribishe muweze kuzungumza na waandishi wa habari. Sisi tunasema NMB ni marafiki wa kweli kwa sababu muda wote amekuwa na sisi. Asanteni.
Heshima kubwa sana kwetu na tunaithamini sana, kwani tunaamini ushirikiano mzuri uliopo baina yetu unakwenda kuboresha zaidi kupitia michezo hii tunayokwenda kushiriki pamoja mwishoni mwa wiki hii. Na kama ambavyo pia ulivyosema kwamba michezo hii inatufanya tuendelee kudumisha uhusiano ambao umekuwepo kati ya benki ya NMB na bunge letu tukufu. Hivyo pia tunashukuru sana na tunakuomba Mheshimiwa Festo Sanga uzifikishe shukrani zetu kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na naibu wake, katibu wa Bunge pamoja na wabunge wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, Bunge kuridhia kushiriki bonanza hili na benki ya NMB ni imani kubwa ambayo bunge hili inayo kwetu. Jambo hili ni la heshima kwetu, lakini pia ni ishara kuwa bunge linatuamini na sisi kama taasisi ya fedha na kuheshimu uhusiano uliopo baina yetu. Niendelee kuwashukuru sana katika hili. Lakini sisi kama benki ya NMB kwa kutambua umuhimu wa mazoezi kwa afya na kuthamini uimara wa afya za wawakilishi wetu hapa bungeni, hatukusita hata kidogo kuamua kushirikiana na ninyi katika swala hili kubwa, na vile vile tumeamua kuja kushiriki, lakini sio tu kushiriki, tumekuja kushinda. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwapa upinzani wabunge waheshimiwa, kwa hiyo tunategemea mmejiandaa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, benki ya NMB sio tu imeridhia kushiriki, lakini kama nilivyosema awali tumekuja kushiriki michezo yote ambayo mtatupangia, na nikuhakikishie kabisa hiyo siku ya tarehe 31 Jumamosi itakuwa ni siku ya kipekee, siku ya afya, na itakuwa ni siku ambayo itawafanya wabunge kama ambavyo pia umewaalika wananchi wote. Tumesikia hapo umeongelea kuhusiana na jogging. Kwa hiyo tunategemea kila mtu atafurahi kwa sababu ya uwepo wa benki ya NMB na namna ambavyo pia sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba nyinyi mnalifurahia bonanza la mwaka huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba imekuwa ni desturi yetu benki ya NMB kushiriki pamoja na nyinyi katika masuala mbalimbali hususan haya ya kimichezo hapa nchini, na kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ni kawaida yetu kushiriki nao katika michezo hii hasa ya Bunge Bonanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni sio siku ya kuongea sana. Ni siku ya kukamilisha maandalizi kwa ajili ya Bunge Bonanza hili, na natambua kama mwenyekiti utakuwa na majukumu mengi ambayo unategemea kuendelea kuyafanya. Kwa hiyo hivyo sisi kama benki ya NMB hatutataka kuchukua muda wako mwingi, na uturuhusu sasa tuweze kukukabidhi vifaa ambavyo tumekuja navyo katika siku hii ya leo. Kwa labda niweze tu kusema sisi kama benki ya NMB tutakabidhi vifaa vifuatavyo leo. Tutakabidhi t-shirt 1000, tracksuit 1000, jezi za mpira wa miguu seti moja, tutakabidhi jezi za mpira wa netball seti moja, tutakabidhi jezi za mpira wa kikapu seti moja, jezi za mpira wa wavu volleyball seti mbili, makombe ya washindi 7, lakini vile vile medali 1300. Tutakabidhi mipira miwili ya mpira wa kikapu, lakini tutakabidhi mipira miwili kwa ajili ya michezo ya soka na mipira miwili kwa ajili ya michezo ya netball.
Na pia tutakabidhi mipira miwili kwa ajili ya michezo ya mpira wa wavu, bib 10 kwa ajili ya mpira wa netball. Vifaa vyote hivi vina thamani ya shilingi milioni 116. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru sana kwa kuiamini benki ya NMB kwamba ni mdau sahihi wa kushirikiana pamoja na ninyi katika masuala haya, na sisi tunajivunia kuendelea kushiriki na nyinyi kwa ukaribu katika muhimili huu muhimu kwa mustakabali wa taifa letu la Tanzania.